Hatua ya robo fainali. Maoni yako kama naibu waziri, lakini pia kama miongoni mwa wadau wa michezo kwa hapa Tanzania.
Kwanza nitumie fursa hii kuwatakia kila la heri. So far wamefanya kazi nzuri sana kufika hatua iliyofika, kwa sababu kuna timu kwenye makundi yao kwenye hatua kama hii zimeshakata tamaa, hazina nafasi tena ya ku qualify kwenye hatua inayofuata. Sisi tungependa timu zetu by now ziwe zime qualify, lakini mpira ni mchezo wa matokeo, wakati mwingine unayapata, wakati mwingine huyapati. Lakini niwapongeze kwa hatua kubwa walioipiga kwamba bado wamo kwenye mashindano na wana nafasi ya kufuzu kwenda hatua inayofuata. Na niwatakie kila laheri. Nafasi tunayo sisi kama Watanzania, na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akituunga mkono kwenye maeneo mbalimbali. Wao wanajua hatua kwa hatua kila mara, ili kuhakikisha timu zetu zinakuwa motivated vya kutosha na zinafanya vizuri, na kuungwa huko mkono na Mheshimiwa Rais kunaendelea hata safari hii. Najua wanafahamu kwamba Tanzania nzima iko mabegani kwao, na kwamba moja ni kwamba kila mtu anatakiwa kuqualify ili kukata kidomo cha mwenzake, kwa sababu utani utakuwa mwingi kama hapa katikati hapa maneno yamekuwa mengi sana. Lakini hali kadhalika wajue kwamba wanaiwakilisha nchi na tunawategemea sana na tunaamini uwezo wa kufanya vizuri wanao. Wamekuwa wakifunga timu ambazo tulikuwa tunaziogopa zaidi miaka kadhaa tu iliyopita, wamekuwa wakizifunga kama kitu cha kawaida kabisa sasa hivi. Kwa hiyo kama kuna wakati ambapo tunaweza kufika mbali kwenye mashindano haya makubwa zaidi kwa ngazi ya vilabu barani Afrika, basi ni huu. Kila laheri Simba, kila laheri Yanga.
Naam, Mheshimiwa, kwenye upande wa football kuna hili goli la mama na limeleta motisha kubwa. Tunaona timu zetu zinapambana kuhakikisha pia zinapata hizo bonus ambazo Mheshimiwa Rais ameweka. Kwa upande wa boxing, mabondia wetu wanapambana, wanawakilisha bendera za Tanzania na wanapambana mapigano international. Mabondia wanatoka nchi mbalimbali wanakuja hapa nyumbani. Serikali imeona vipi kuweka mkono pia hata kwenye upande wa mabondia wetu ambao wanapigana na kuiwakilisha bendera ya Tanzania?
Kwa nini hamjakutana na knockout ya mama? Iko.
Huwa inakuwa kwenye baadhi ya promotions au ni promotions zote? Kwa sababu
Sawa, ni promotions kwa sababu wanaleta taarifa, wanatushirikisha toka ngazi ya awali kabisa wakati wa uandaaji wa mapambano yao, na sisi tunakwenda kumwambia Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais anaunga mkono. Mheshimiwa Rais amekuwa akiunga mkono michezo ya aina zote ikiwemo hii knockout ya mama. Kwa hivyo pengine nitoe rai kwa mapromota wakiwa wanaandaa mapambano na wanafikiri yana hadhi ya Mheshimiwa Rais kuhusika kwa namna moja ama nyingine, watushirikishe toka hatua za awali za uandaaji, na sisi tutalifikisha kwa Mheshimiwa Rais na tumshauri kwamba hili linafaa kuwekewa mkono ili kuwa motivate wapiganaji wetu. Yeah.